Hello my people, how are you? Mnaendeleaje? Yeah. Nilikuwa hapa Donholm, nimekuja kumwona ule mate. Yeah, nilimwahidi something. Ndio nimekuja kuongea na yeye kidogo kidogo. Come my camera. Hey mom, how are you mamangu? Toto, umesikia hiyo sauti?
Tuko salama.
Kama kanalala. Niko salama na nyinyi.
Sisi tuko poa tu.
Unasonga mbele huko. Ah, nimewamiss mom.
Siku mingi.
Kwanza hii ni mali yenu. Baby, amka mama amekuja. Ni siku mingi. Hai.
Na ndio maana mambo
Siku mingi sana mamangu.
unapotea kwa nini?
Sana. Mnaendeleaje baby?
Tunaendelea
Nilikwambia sikuangi na amani kama sijakuja. Baby, nasikia sauti ya auntie.
Na naenda kuamka.
Mpaka unaenda kuamka uye. Pole haki leo kuna jua.
Tulisahau mwavuli kwa gari.
Oh, mlisahau oye, pole kweli. Na sasa hiyo gari imeenda tu ama unajua?
Ya, si ni vile tunaweza pata gari kwa stage unaingia. Sasa vile niliingia kwa miavuli yangu, sitaenda saa hii.
Au.
Sasa napata gari. Sasa kushuka nikasahau.
Ngai Mungu moja. Ah, pole baby wangu. You look so smart.
Mama
You look so smart. Aki mam pole. Aki mnaendeleaje?
sisi tuko tu poa.
Aki ulifaulu ile plan ya kulipa nyumba? Umefaulu kweli? Aki mimi nilipotea mama, nimekwama kidogo. Si nilikwambia aki ni kuna pesa yangu ya YouTube nilikuwa nasubiri at least.
Mm.
Lakini bado hawajanipea. Wanaweza nipatia hii wiki kuanzia kesho kuendelea.
Mm. Mm.
Lakini nikasema kwanza ama kesho, niseme hii wiki before Friday.
Mm.
Najua hii wiki yote sijakuja na last week nikasema pia nimekumiss walai siwezi kosa kukuja. Hata nikuletee kadogo. Mama, nimekuletea kadogo kabisa. Hiyo mimi sikwangi na amani mpaka nikuje nikuone mamangu, hadi nawapenda sana. Woo!
Haki, asante.
Yaani mwa watoto wangu mwa hata sijui vipi niliacha mkiwa hali mbaya. Watoto ndio hao.
Sisi tuko tu ni juzi juzi alikuja ile agent wetu
Oh, alikuja.
pesa ya nyumba, nikamwambia nitakupatia hiyo wiki. Hana, kila siku nanidanganya
Aki mami, gai anafaa kuelewa mata unajitahidi. Unajua mama anaweza jaribu kama unakaa hapo unachomeka na jua juu ya watoto wako mama. Najua kama ungekuwa peke yako, lakini najua unafanya hii yote juu ya watoto. Watoto ni kila kitu.
Mm.
Plus yeye anafaa kuelewa, though anajua amejaribu kuelewa ila anafaa kukupatia time. Lakini usijali kabisa, usijali kabisa. So hii wiki nitajaribu kabisa juu I think Mungu akisaidia kama itatoka nitajaribu kukusupport.
Mm. Ati.
Unajua kabisa nitajaribu kukusupport.
Mm.
Nisimame na wewe.
Hata watoto wanaenda kufunga tuna mmoja huyo alirudishwa, sijui aliambiwa aende na 1500 sijui ama ulikuwa unaambiwa ya nini?
Ulikuwa unaambiwa ya tree. Oh, okay, yeah, najua kweli. So ulifukuza?
Alirudishwa, aliambiwa mpaka aende na hiyo 1500 ndio aende, sijui wanaenda kufunga, waende madarasa ingine wafuke sasa.
Ndio.
Sasa akaambiwa kama hakuna hiyo pesa sikuje, na ukipata hiyo pesa ukuje na mama yako.
Ndio mama. Ah,
Aliambiwa hivyo.
Aki serious. Wanakujuanga?
Eh.
Ai, wasifai kuwa heartless hivyo juu wanaelewa situation. Lakini usijali hii wiki haitaisha. Nimesumbukana sana, nimekuwa na mambo mengi.
Mm.
Lakini hii wiki itaisha, nitakuja kukuletea chenye uliniitisha. Chenye Mungu yani akinibariki hivi tu nitakuja, nitafanya juu yako mama.
Mm.
Nimekwambia si eti ni juu ya kitu kingine, lakini ni juu Mungu amenituma kwako, si ndio? Na ninawapenda sana kweli.
Eh. Aki, asante.
Aki mbona nimekuwa na stress mpaka nakaa kwa nyumba nashindwa aki nitajua mnaendeleaje, nilikuacha kwa situation gani?
Mimi nakuanga mkubwa nikiinama nachokanga. Huyu ni kweli mama.
Nasikia uchovu.
Lakini tutaelewana. Sawa mama, ni pole sana.
Eh,
Nawapenda sana, naendelea kuwazia mazuri tu.
Sisi tunang'ang'ana tu pole pole.
Nitakuja kabisa. Baby girl, ako wapi wengine wenzako? Kwa nyumba? Aki leo mmekuja na mama mtu wawili. Sawa, muwasalimie sana, waambie ninawamiss, nilikuja. Sijui ni nani sijaimletea zawadi. Nilikuja na zawadi ya wawili tu. Ni wewe?
Ah,
Ni wewe nilikuletea zawadi?
ni huyu ni
Ah, ni wewe. Ule nilimvalisha sweta.
ni huyo Selina.
Oh, haki siwatofautishi. Wanafanananga. So kuna wawili sijawaletea zawadi.
Ni yule mweusi.
Zawadi zenu ziko kwa njia, sawa? Sikuwapata. Hata kama hamtakuwa nitapea mama waletee. Si ndio?
Siku hizi utakuwa wakifunga shule si utakuwa unampata tu kila mara.
Oh, kila mahali kweli utakujanga na wote.
Eh,
By the way, wako karibu kufunga.
eh.
Sawa, nitakuja, nitakuwa nakuja kweli mama.
Mm.
Uko poa?
Habari ya masiku.
Nzuri sana. Mkoaje lakini hebu kwanza msupport mamangu hapa, najua huwezi kosa ama huwezi kutembea.
Nilikuwa nimetembea
Sawa, usijali. Kwa kamera usijali. Salimia salimia watu wangu. Huyu ni besti yangu.
Wako wapi watu?
Ako kwa nyumba.
Kwa nyumba. Naona tu ushaomoka. Leta mazuri. Ushaomoka.
Haki wacha tu.
Eh?
Wapi ni kupambana, ni Mungu.
Nikupambana. Ni neema tu ya Mungu. Hata mimi niko tu ninapambana tu.
Oh wow.
Ongea, tutapatana mtaani.
Sawa sawa, bye. Haya haya. Haki kweli mama. Sawa mama, sisi wacha twende ndio tuone itakuwaje hiyo siku ingine.
Oh, ni kwenda mnaenda?
Tunaenda, nimesema nipitie tu nisikae sana leo, nikusalimie.
Eh,
Najua nimekwambia sinanga amani kama sijawaona we. Yaani hata sijui. We.
sisi tuko tu.
Sawa, usijali, hizo vitu nitajaribu. Hii wiki Mungu anaweza nisaidia. Na akifungua njia nitakuwa na nyinyi.
Haki itatusaidia eh. Mm. Mimi naomba tu Mungu afungue, yaani
Yenyewe ni kweli mama. Mimi nakwambia kidogo nikiwa naye tunashare na wewe. Juu sina furaha wakati wewe uko hapa mko na watoto na mimi nikiwa na amani, hapana.
mm.
Hata Mungu mwenyewe hawezi nibariki.
Mm.
Na ninajua mama anaweza fanya kama uko hapo unachomeka, najua juu ya hao watoto wako.
Mm.
Sawa mama, basi sisi tuende tusikae sana hapa na Mungu awabariki sana.
Eh. Asante pia wewe ubarikiwe.
Haya, usalimia hao wengine. Hata niache katoto kangu kaendelee kulala.
Nawamsalimia. Hadi aliniambia mama, yule mwenye alinini alikujaga akatupatia nini soda, ako wapi? Akatupea kanguo. Kamwambia kuna siku moja atakupata tena, atanipata.
Nani?
Kaambia watoto wenzake, sisi tulipigwa picha.
Ni ukweli, sawa. Mwambie niko kabisa, niko na sijawasahau.
Eh,
Kabisa.
Taenda nimwambie, najua tu nikimwambia ataniambia twende twende tena kesho.
Kweli. Ni ukweli mama, bado usijali. Kwa pamoja kabisa.
Eti.
Mwambie kabisa ninawapenda sana.
Mm.
Waambie pia nilikuwa, lakini nitakuja hii wiki.
Eh,
Si utakuwa kutoka yani tuseme kuanzia Tuesday Wednesday, ama kuna siku utakuja ndio nisipange hiyo siku.
kuanzia Jumanne nitakuwa hapa.
Kwa kuanzia Jumanne, sawa sawa sawa.
Eh, kuanzia Jumanne nitakuja.
Ni sawa. Sawa sawa mama.
Hizo siku zote sasa nitakuwa hapa. Hadi kesho tu ndio sitakuja.
Ah, yo, ni sawa, hata ni Mungu tu ameni. Lakini ninajua leo Sunday sige nini. Nimesema last time first time nilikupatanga siku ya Sunday, wacha nikuje.
Tena niende huko kwa huyo kijana, nijaribu kwenda kuongea na yeye, nimwache huyo mtu ya nini afanye
Hii wiki mwambie afanye. Hii wiki nitapambana before nikuje. Sawa ma.
Eh.
Haya.
Barikiwe sana, tapambana ndio kaendelee. Mwambie tu atapewa hiyo 1500.
Sawa.
Haya, haya.
Eh, asante.
Sawa, bye.
Haya.
Haya. Hello my people. Yes, ndo nimetoka hapo kwa huyo mama. Yaani nimempata amekaa hapa, ijapo nilikuwa nimekaa sana bila kumuona, but ninashukuru Mungu kwa sababu nimewapata tu amekaa hapo na wanawe, na pia nimepata bado hajafanikiwa kulipa nyumba na kusomesha watoto wake. Kama vile mnajua kabisa alikuwa anafaa kumsupport, but nimemletea kidogo nilikuwa nacho. But kama uko na uwezo, ukisikia Mungu amekunguza, wako hapa nini Donholm, ukipita flyover ya Kware, next stage ni wao wako hapo. Mungu atawabariki sana, mtoe chochote kidogo tu, at least tuweze kumsupport ili aweze kulipa nyumba. Yeah, wako pale tu. Nashukuru Mungu kwa sababu ameweza kunisaidia, na sio kwa nguvu zangu, ila ni kwa nguvu zake. I'm doing this for the love I have for that family, na I know that Mungu ataweza kusaidia chochote chenye tutapata tu, na Mungu atawabariki. So nimeamua kusimama na wao kwa sababu they are good people na in fact they are so welcoming. Na ninashukuru Mungu kwa sababu amekuwa msaada. Yeah, amewasaidia bado wako. Huyo mama anapambana juu ya watoto wake, kila mtu anaweza pambana juu ya watoto. So wanafanya hivyo. Ameniambia main kabisa ni juu ya watoto. So kama wewe ni mama na uko na mtoto, unaelewa situation. Mimi kuna siku nishailala njaa, niko na watoto, sina hata 10 bob ya kubuy chakula. Unaangalia hata marafiki zako, unashindwa ufanye nini. Marafiki wanakuepa. This is a real story. Yeah, kuna siku nililala na njaa kabisa na ninajua maisha venye inakuanga. So wakati nilikuja nikawapata wamekaa hapo, ninajua kabisa ni mtu mwenye hana uwezo wa kufanya kazi, unaona hali yake venye iko. So ninajua kabisa hali yake venye iko, na ninashukuru Mungu kwa sababu amekuwa msaada kwao, anaendelea kufanya jambo. So kama utanguzwa sana, Mungu akubariki sana, na tutaendelea kuzidi kuongea. Yeah, hii ni real story, nitakuja kuambia story yangu real venye iko, lakini ninashukuru Mungu kwa sababu mpaka saa hii ni neema ya Mungu. Mbarikiwe sana, ndio maana nimeamua kila chochote niko nacho I will share. Mbarikiwe sana na Mungu awe na nyinyi. Yeah, bye.